Inakuwa vipi na kuaje mwana familia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na Mange Kimambi pamoja na sakata ambalo limeweza kutokea la zile voice za Nai kuweza kuvuja, na Mange Kimambi bwana akawa ameziposti Nai akiwa anazungumza na chawa wa tajiri mmoja mkubwa sana nchini, na Nai akawa anajipalilia, anamwambia chawa kwamba ukifika kuzungumza na tajiri basi mwambie kwamba bwana Nai ni mwanamke aliyetulia sana, mwanamke ambaye anajua nini anakifanya, ana akili timamu, hazoizoi wanaume hovyo kama kina Hamisa na Tunda. Yeye ni mwanamke anayejitambua, anafanya biashara zake, na hata kama ana bwana basi ana bwana mmoja tajiri amenyoka, unajua zile. So maana yake Nai akawa anamwambia chawa ili chawa akifika kwa tajiri basi amsifie Nai ili tajiri aone kwamba Nai ni mwanamke anayefaa. Toka pia kukuletea story kwamba Nai anasema Zailisa anatoka kimapenzi na Fred Vunjabei japo yuko kwenye ndoa na Haji Manara. Kwa hivyo akadai kwamba Zailisa yule ni pesa tu, ukiwa na pesa yako unampata. Nadhani hizo voice zote nimeshakuletea. Sasa Mange Kimambi bwana hapa amemposti Hamisa na Tunda. Amemposti Hamisa na Tunda. Alafu nakuja na kusema kwamba Tunda na Hamisa, siku mkikutana na Nai lazima mvae nguo za orange. Msikubali kabisa. Sio kwa alivyowamaliza uwi, haswa Hamisa usikubali uwi. Manake ni kwamba Hamisa Mobetto kamalizwa kinyama na Nai, kwamba bwana Nai ni Hamisa ni mdangaji. Hamisa anaokota okota wanaume hovyo, leo yuko na huyu, kesho yuko na yule, anajiuza kama nini. Sasa Mange Kimambi anamwambia Hamisa usikubali, ukikutana na Nai aisezi kunje, pigana naye vibaya. Huyu akaja akasema ambao hawana app leo wanatapatapa kama upepo wa kisulisuli. Huyu akaja akasema tumebaki kwa shum tu wakiwa bila nguo, watakuwaje? Huyu akaja akasema hebu tupe kionjo kidogo, nataka kujua, sema ndo hivyo. Ui, mie nafanyaje? Huyu akaja akasema wewe acha tu, yani tunatamani kujua kinachoendelea huko. Kwa sababu kwamba Rafu anasema Tunda ni rafiki yake, rafiki au unamsema hivyo, ila mademu wa bongo bwana. Naye waga anasema Tunda ni rafiki yake. Sasa hapa anasema rafiki yako ndo unamsema hivyo. Naye anasema Tunda ni mwanamke asiyejitambua, anaokota okota wanaume hovyo kama kina Ndaro. Yeye akaja akasema pia kwamba urafiki wa kuchangia maniwana. Ana maana gani huyu? Anasema kwamba huyu mwingine akaja akasema kwamba lakini si kasema ukweli, kama wewe kutwa kumtetea Hamisa kumbe ni mdangaji mkubwa. Huyu akaja akasema pia kwamba anasema kwamba chawa tena, chawa tena, mkioneshwa renji tu, anasema mnashangilia kweli kweli, kumbe mwenzenu uchi unatoa cheche. Huyu akaja akasema pia kwamba wengine hatutaki kufanikiwa kwa kuchanua miguu, upo nyonyo, dini yangu zinaa dhambi sana, ni zaidi ya aliyeua. Huyu akaja akasema nicheke mie, hapo ulipo unaweza kuta umeshageuzwa kila mahali na maendeleo huna. Anasema unamuonea wivu mwenzio kapaki Range Rover inanyeshewa na mvua na kwani chururu ni yako? Anasema sini ya kwake, au inakukera nini wewe? Suffering from jealous disease, heal my dear. Yakaja akasema kwamba mimi sio kama wewe bibi. Anasema kwamba kama yako inaingiwa kama karanga kimpango wako, usitake tufanane bibi we. Yakaja akasema na wewe kadange basi, kama unaona Hamisa anafaidi sana, mbwa mweusi wewe. Yakaja akasema kwani unatumia makalio kwani anatumia makalio yako kudangia? Unamuonea wivu tu. Anasema kwamba si hakuhusu kwa lolote, fanya maisha yako. Huyu akaja akasema pia kwamba unaotoa cheche ni uchi wake jamani, hajazima wa kwako. Alafu siku zote mafanikio ni mafanikio tu, haijalishi mtu kayapata kwa njia gani. Hebu acheni makasiriko jamani. Huyu akaja akasema Hamisa anafanya kazi, she makes her own money regardless na kuwa anadanga au anahongwa.
Kwa maisha yako huwezi mpata Hamisa hata ufe uzaliwe tena. Yeye akaja akasema kwamba hatimaye chawa wa taifa amefikiwa. Kwa sababu kwamba hapa unafuata nini? Bora ufe ukaishi na watakatifu wenzio. Duniani hakuna mkamilifu mzee. Yakaja akasema so hutaki kufanikiwa, sema unawachanulia miguu kina Saidi na Juma hawana hela za kukupa bwana. Yakaja akasema pia kwamba plot twist ni Hamisa Mobetto. Hatowahi address hiyo issue. Anasema we shall never hear her side of a story. Anasema this woman has involved over years. Yakaja akasema pia kwamba she doesn't give attention to nonsense. Yakaja akasema pia kwamba alichongea kwa Hamisa ni kweli kabisa. Mange Kimambi akaja akasema we naye. Yakaja akasema kwamba bishosti wako huyo. Yakaja akasema kwamba Mange Kimambi, jamani mimi nimechanganyikiwa hapo haipo. Kwa sababu kwamba mdangaji wa bei rahisi lazima mumchukie. Hamisa Mobetto kawaacha parefu sana na mpo wote mjini. Yakaja akasema dada, nauliza tena, mimi sijatajwa? Mange Kimambi akaja akacheka tu. Yakaja akasema kwamba nalipia na goma jamani, dada wa taifa nifanyeje? Kwa sababu kwamba mimi nimejiroga kuifuta ili nijaribu tena wi, anasema ndio mpaka Play Store haipatikani. Yakasema kwamba usikute hizo clip za muda mrefu miaka miwili au mitatu iliyopita nyuma zinapostiwa leo. Yakaja akasema Ndaro yuko na Tunda miaka miwili. Kwa sababu kwamba Manara mwenyewe hata mwaka haujaisha. Kwa sababu kwamba wewe naye miaka miwili za Elisa alikuwa na Manara. Anasema Tunda alikuwa na Ndaro. Anasema hebu tu tolea akili zako za makalioni hapa. Akaja akasema nyie jamani, miaka mingi juu wajua ukiamua kutoa amin okay. Akaja sasa kwamba huyo naye badala atafute dawa ya kuondoa sugu na roho mbaya, kakazania uchawi tu. Timu Hamisa twendeni tukamsalimie huyo mwathirika. Akaja akasema pia kwamba let's ignore her. There is nothing she can say to us. Anasema this man go to the bank for our girl. Anasema this is why she is driving a Range, but she is catching Ubers. Mwingine pia akaja akasema kwamba hiki kizungu sijakipitia bado. Umesema nini? Kwamba hiki kizungu sijakipata bado. Umesema nini? Hebu ongea lugha ya taifa kidogo basi, usituchanganye. Huyu akaja akasema pia kwamba mnategemea nini kwa mrangi zaidi ya roho mbaya?